Wa Rais Profesa Kithure Kindiki amewakashifu viongozi wanaopinga tume mpya ya IEBC akisema hiyo ni njia mojawapo ya kubashiri kushindwa. Kindiki akiongeza kuwa IEBC iliyochaguliwa sio ya Rais Ruto na hamna atakayependelewa katika uchaguzi, kwani kufanya hivyo ni kukiuka katiba ya Kenya.
Niliona watu wengine wakisema sijui kamati ya uchaguzi ni kamati ya Rais Ruto. Hii ni kamati ya uchaguzi ya taifa la Kenya na ni tume huru, haiingiliwi na mtu yoyote. Kikatiba wamelindwa, wafanye kazi yao ya kusaidia nchi ya Kenya kuwa na uchaguzi ambao ni wa uhuru na haki na uchaguzi ambao ni sahihi. Naona wengine wameanza kuwapiga wale makamishna. Ukiona mchezaji anashambulia referee, huyo mchezaji ajui kusakata boli. They have sensed defeat, now they are trying to attack the referee. Referee apigi kura, si kura itapigwa na nyinyi. Kazi ya referee ni kuhesabu, na hata hesabu peke yake, agent wako wewe candidate, agent wako watahesabu na IEBC hapo, na kama utosheki, kuna pia mahakama. So please stop attacking our independent institutions. Kwa hivyo sisi, we have no problem with IEBC. We wish them well. We ask them to stick to the constitution and the law, and we are not expecting any favor because they don't even have the mandate. They don't have the constitutional power to favor anybody. If they do that, they will be breaking the constitution.
Profesa Kithure Kindiki yuko hapa, wanapigwa vita, wanapigwa vita kwa sababu wamesema lazima kukuwe na usawa katika kila kitu. Kama ni soko zinajengwa hapa, lazima zijengwe kwingine kwote. Kama ni affordable housing inajengwa hapa, lazima ijengwe kwingine kwote. Kama ni maji inawekwa hapa, lazima iwekwe kwingine kwote. Kama ni mashule zinajengwa hapa, lazima zijengwe kwingine kwote. Na mimi nawaambia watu wetu wa Kuria, sisi wacha tushikane na Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu wale tunashindana na wao hawana plan, hawana mpango, hawana form, kazi yao ni matusi.